Tulipenda wenyewe.
Acheni niwakere.
Katika maisha ya kila siku sisi Waswahili tunaamini kwamba njia moja na nguzo imara ya upendo ni kumkaribisha mgeni. Kwa hiyo na sisi hatuna budi kukaribisha wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kuungana nasi kupata habari za kimichezo. Tunasema karibu sana. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu na habari mbalimbali, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Leo bana, katika kandanda tunakuletea moja kati ya stori kubwa za kimichezo ambazo zimeweza kujiri siku ya leo. Itakuwa ni vizuri sana kama kila siku utakuwa unaungana nasi kupata habari mbalimbali na uchanganuzi wa mambo mbalimbali ya kimichezo, kisiasa, bila kusahau burudani. Karibu sana, leo ni siku poa sana. Mimi nakukaribisha kuangalia zile stori zote ambazo zimekiki na ambazo zimeweza kutrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii, hasa huko Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Karibu sana. Ni kandanda tena, nadhani wote tunamfahamu kocha Uchebe ama alikuwa anafahamika kama Patrick Aussems, aliyekuwa kocha wa Simba. Baada ya kuweza kuondoka Simba, kulikuwa kuna sintofahamu kubwa sana kwamba Aussems ataenda wapi, Uchebe ataenda Yanga, ataenda Azam, ataenda Lipuli, ataenda wapi? Sasa imekuwa rasmi, Uchebe ameweza kupata kazi ama ameweza kupewa timu ya kuweza kuitrain ama timu ya kuweza kuiongoza. Patrick Aussems ameweza kuteuliwa kuwa kocha mkuu wa klabu ya Black Leopards inayoshiriki ligi kuu huko South Africa kwa mkataba wa miaka 3. Aussems aliwahi kufundisha Simba na AC Leopards. Leo tena katika habari nyingine kubwa katika michezo, na tukirejea Tanzania bara, tunarudi kuiangalia wenyeji wa Jangwani. Wamesikitishwa na baadhi ya vitendo vilivyoweza kutokea mpaka kupelekea kuweza kuandika barua na kuiweka public ama barua ya wazi kwa umma. Wameandika kwamba taarifa kwa umma, uongozi wa klabu ya Yanga umesikitishwa na kitendo kisicho cha kiungwana kilichofanywa na baadhi ya mashabiki cha kuwapiga na kuwafanyia vurugu mashabiki wa Simba waliofika kwenye uwanja wa Jamhuri jana tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka 2020 kushuhudia mchezo huo dhidi ya Mtibwa Sukari. Pamoja na kusikitishwa, pia uongozi unalaani vikali tabia hiyo inayojengeka na uvunjifu wa amani katika soka na kuviomba vyombo vya ulinzi na usalama kuchunguza na hatimaye kuwachukulia hatua za kisheria wale wote watakaobainika kuhusika na vitendo hivyo. Yanga tunaamini mpira ni furaha na sio uadui, na tunawakumbusha wapinzani wetu kwamba upinzani wetu na Simba unatokana na utani wa jadi na sio uhasama. Aidha, uongozi wa Yanga unawashukuru sana wanachama, wapenzi wa mashabiki wa Morogoro na maeneo mengine mengi waliojitokeza kuunga mkono timu yao na kufanikisha kupata ushindi katika mchezo huo. Na hiyo imekuwa ni moja kati ya stori ya kipekee ambayo imeweza kukiki sana katika mitandao ya kijamii. Licha ya kuwa hakuna shabiki walioweza kudhurika katika debi ya Galatasaray na Fenerbahce, ila kuna muhuni bado aliweza kupata nafasi ya kurusha fataki uwanjani. Tukizungumzia fataki, nazungumzia ni yale mabomu kama mabomu ya machozi ikirushwa uwanjani, moshi unaanza kusambaa, mwisho wa siku kunakuwa kuna sintofahamu kubwa sana uwanjani, watu wanashindwa kuona vitu kama hivyo. Lakini pia katika klabu ya Benfica imethibitisha kuwa beki wake Ruben Dias atajiunga na Man City kwa pauni 64, wakati Nicolas Otamendi atatua Benfica kwa ada ya pauni milioni 13.7. Lakini tukizidi kusonga mbele, bodi ya ligi imeufungia uwanja wa Jamhuri Morogoro hadi utakapofanyiwa marekebisho katika maeneo matatu ambayo ni pichi ama eneo la kuchezea, vyumba vya kubadilishia nguo na sehemu ya kukaa wachezaji wa akiba, yani technical bench. Na hizo zilikuwa ni moja kati ya stori za kipekee katika michezo siku ya leo. Tafadhali, ili kuwa mtu wa kwanza kuungana nasi kila siku katika michezo na burudani, tunakuomba bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali. Hiyo ni Real Time TV, tunakupenda sana, tunakujali. Endelea kuwa nasi, tunaamini katika wewe. Tunakutakia siku njema.